Lazaro Haule kutokea kanisa la Anglikana Mafinga, ni mwenyekiti wa kwaya ya Uinjilisti Mafinga.
Sawa, nini ambacho kimewavutia toka mmefika hapa, mazingira mlivyoyaona, the way mlivyopokelewa na namna jinsi ambavyo mmeperform, kitu gani ambacho mmekiona cha kitofauti tofauti na mkiwa Mafinga kule?
Tumejifunza vitu vingi, tumejifunza vitu vingi, tumezikuta kwaya nyingi, tumejifunza vitu vingi kwa kiujumla. Tumejifunza vitu vingi kwamba itakuwa kubadilika.
Moja kati ya kitu ambacho umejifunza ambacho ukifika kule unaweza ukawapatia wanakwaya wako kama dokezo kwamba na wao wafanye hivyo, siku moja itawasaidia kutoka.
Ni kujiamini, ni kujiamini tu.
Ni kujiamini. Kumbe kule Mafinga huwa hamjiamini.
Huwa tunajiamini lakini hivyo, lakini kutokana na mazingira tuliyopo na mazingira ya huku tumekutana na kwaya nyingi.
Sawa.
Kujiamini.
Sawa, by the way, ule wimbo wa pendekezo, wimbo wa mwisho ule wa umoja, unaweza kutuambia mtunzi ni nani aliyetunga pale?
Mtunzi anaitwa Christina Mgaya,
Ndio katibu eh?
mwenyekiti msaidizi.
Mwenyekiti msaidizi.
Ndio.
Asante sana, nashukuru. Ukirudi Mafinga wasalimie.
Tunashukuru sana, tunawakaribisha sana Mafinga.
Sawa.
Ukifika Mafinga uliza kanisa la Anglikana Mafinga, tuko nyuma ya Ikulu mkuu wa wilaya, nyuma ya mkuu wa wilaya Mafinga mjini.
Mafinga mjini. Asante sana, ubarikiwe.
Asante sana, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Kwa majina naitwa Zakayo Musa Majamba, natokea Iringa Pawaga. Mimi ni namshukuru Mungu ni mwenyekiti wa kwaya ya Mteule Macho kutoka kanisa Mtakatifu Paulo Pawaga Magozi.
Sawa. Mungu akubariki sana. Na toka umefika hapa ni kitu gani ambacho umejifunza na ni kitu gani ambacho ungependa wakiongeze?
Nimejifunza mambo mengi. Pia kiujumla kwaya kuziona kwaya nyingi zinashiriki mahali hapa, madhehebu tofauti tofauti hapa, tofauti na ile pale ya kukutana madhehebu moja tu, lakini hapa tumekutana na kwaya nyingi sana na zenye uimbaji tofauti tofauti, vipaji tofauti tofauti.
Okay.
Nimevutiwa sana na hicho kitu.
Sawa, nini siri yenu ya ule wimbo wa umoja? Si mmeimba na nyewe wimbo wa umoja?
Ndio.
Nini siri yenu ya ule wimbo? Ilikuwaje kwaje mpaka mkakaa mkaona mtunge nyimbo ya namna hiyo, tofauti na kwamba ilikuwa ni wimbo teule kutoka makao makuu?
Tumetunga wimbo ule. Makanisa mengi tumeona makanisa mengi sana wanapenda kujitenga.
Sawa.
Hicho kitu kilianza taratibu na tunakoelekea huku mbele tumeona ni kama watu wanazidi sana kujitenga. Tumeona na tunavyozidi kujitenga na Mungu ni mmoja, inakuwa sio kitu kizuri. Tumeona turudishe umoja kwa sababu tunayemwabudu ni Mungu mmoja tu.
Amina.
Ndio maana leo tumekusanyika na nimefurahi sana kukutana na umoja makanisa mahali hapa. Nimejifunza mambo mengi.
Sawa. Waambie neno moja watu wanaokutazama sasa hivi.
Nazidi kuambia tuwe na umoja katika makanisa kwa sababu tunayemuomba ni Mungu mmoja na baba yetu ndio tunayemtegemea ni huyo huyo. Nashukuru sana.
Asante sana, ubarikiwe. Asante. Jitambulishe majina yako.
Jina langu naitwa Christina Victor Mgaya, naimba kwaya ya Anglikana kutoka Mafinga. Mimi ni mwenyekiti msaidizi, lakini pia ni mwalimu wa kwaya.
Sawa, tupatie siri ya wimbo wako ule wa umoja. Ulikuwa unafikiria nini mpaka ukautunga ule wimbo ukapendeza namna hiyo?
Nilifikiria kutunga wimbo huu kutokana na ujumbe uliokuwa unatoka kutoka katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 11 na ule mstari wa 21.
Sawa.
Nimetunga wimbo huu kwa sababu ya maneno ya Mungu yanasema kwamba ujumbe unasema tupendane, tuwe na umoja sisi wana CCT. Nikakaa nikafikiria, nikaona ujumbe unaofaa kuwaeleza watu ni huo unaotoka kwenye hicho kitabu ambao unaelezea umoja.
Amina. Sawa, nashukuru. Mungu akubariki.
Amen.
Ukifika Mafinga wasalimie.
Amen.
Amina.